Ya kusema ya kwamba bado anamhitaji mchezaji X factor hajulikani ni nani, lakini amesema ya kwamba anahitaji mchezaji mwingine mmoja ambaye ataenda kumenyana na Young Africans ambayo imekuwa bora sana, lakini pia kimataifa. Lakini pia tunamulika namna ambavyo Simba kuelekea uzinduzi wao wa tamasha la Simba Day, lakini pia zimesalia siku chache kabisa Simba kuweka mezani jezi zao za msimu mpya 2025 2026. Baada ya kukaa muda mwingi sana sijaonana na ndugu yangu Mikoi Kisugu, nikipiga simu ananizungusha, lakini pia afya yake ilikuwa si nzuri, lakini leo nikaamua nitimbe hapa. Mimi naitwa Ernest Singano, Cawabe Media, kituo bora kabisa. Upo vizuri kaka Mikoi?
Hivi Singano wewe na yule Ramadhani Singano wa Simba ni ndugu?
Singano Messi? Sijajua sasa.
Sasa hujajua vipi yule Singano na wewe Singano? Wewe si Singano?
Majina tu labda.
Bwana, niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Ulinipa taarifa ulikuwa kidogo.
Ameamsha salama kweli, afya ilikuwa mgogoro siku mbili tatu, lakini alhamdulillah rabbil alamin. Allah ametenda, nimerejea, niko salama, niko na afya njema. Kikubwa naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda mimi pamoja na familia yangu, ende kuipa afya njema, lakini na wale ambao wote jamii ya Kitanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, kwa sababu siku zote najua msingi wa mtu aliye chini basi ni afya njema.
Kaka Mikoi Kisugu, leo nimetia timu hapa kubwa zaidi kuya diskasi, kuyaweka hadharani mafaili ya kimichezo. Kocha Fadlu Davids amesikika akitamka ya kwamba anahitaji mchezaji X. Yani ni kama wachezaji ambao wapo hawamtoshi. Natumai umemsikiza Fadlu Davids.
Mimi nafikiri kwamba nami nimemsikiza mwalimu na ameongea jambo jema, lakini jambo ambalo la management zaidi, lakini mwalimu ameamua kutolea maoni yake. Kimsingi kwamba mimi naungana naye kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa hayo mambo na yeye ndio anajua kwamba nini Simba kinahitajika kiingie na nini Simba ambacho kinahitajika kitoke. Lakini mimi naamini kwamba licha kuongea na waandishi wa habari, lakini tayari atakuwa ameshaongea na management ya Simba, maana yake kwamba ni klabu na dirisha la usajili bado na nafasi ya kuongeza watu kuona namna ambavyo unafanya usajili. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumwachie Mwalimu Fadlu pamoja na technical bench na uongozi wa Simba watakaa pamoja, naamini kwamba watakwenda kujadili, wataona namna ambavyo ya kufanya. Lakini kimsingi mwalimu amezungumza kama maoni yake. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba siwezi kukataa maoni ya mwalimu katika kile ambacho alichokiona. Yeye ndio anajua sehemu gani ambapo inahitajika paongezwe nguvu zaidi, kwa sababu dirisha la usajili mimi nafikiri nafasi bado ipo. Management ya Simba watamsikiliza matakwa ya mwalimu, watasikiliza mapendekezo ya mwalimu. Kimsingi atakwenda kurekebisha, kila jambo itakaa vizuri.
Kambi ya Simba nchini Misri ni kama inahitimisha hitimisha. Nini umegundua Mikoi Kisugu? Huu mwaka Simba wachezaji wameingia wakiwa wamesalia na siku chache kurudi nchini Tanzania. Taswira gani imekuingia kwenye kikosi cha Simba?
Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kambi imeendelea vizuri kule Misri. Kwa namna ambavyo tunavyosikia kutoka kwa msemaji wetu Ahmed Ally, kutoka kwenye vyombo vya habari vya Simba ambavyo vinavyoripoti, nafikiri kila jambo likwenda vizuri, kila jambo likwenda sawa sawa. Mara ya kwanza kama mlivyosikia waandishi, timu ilikuwa kule Ismailia. Mwalimu akaenda kule Ismailia akafanya kile ambacho anachokitaka, lakini cha mwisho mapendekezo yake ni kutoka kule Ismailia kuja pale Cairo, Misri yenyewe. Kwa hiyo imekuja pale timu imetrain vizuri, inaendelea na mechi za kirafiki zinachezwa, kila mmoja anaona. Mimi naamini kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye timu. Ukiachia mabadiliko ya kiuchezaji kwenye timu, lakini tumesajili watu ambao wana experience kubwa hususan kwenye mechi za kimataifa. Malengo ya Simba mwaka huu, mtazamo wa Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ambayo yanaandaliwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika. Leo hii au mwaka huu tunashiriki Champions League. Kila mmoja anajua hilo. Lengo la Simba maana yake ni management ya Simba imetoka hadharani. Imesema kabisa matakwa yao mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukiniuliza Misri, mimi kwangu kila jambo limekwenda vizuri, kila jambo limekwenda sawa sawa. Kiwa kama shabiki, kama mwanachama, kikubwa kuendelea tu kuombea dua kuona namna ambavyo nakuwa na afya njema.
Ni wazi huu mwaka kuna timu zitapata tabu zinapokutana na Simba.
Sio mwaka huu tu, hata mwaka uliopita kuna timu zilipata tabu na zitaendelea kupata tabu. Mwaka uliopita, moja ya mwaka ambao umesababisha Simba aonekane aongeze pointi kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Mwaka haukuwa mbaya. Mwaka uliopita wa Simba tumekwenda kuvunja rekodi wenyewe, rekodi ambayo iliwekwa miaka 33 iliyopita. 1993 tulicheza fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Na mwaka jana tumecheza nini? Fainali. Kwa maana ukiniuliza mimi katika mashindano ya kimataifa, mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri sana.
Kwa maana kwamba tulipata bahati, tulifanikiwa kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa vizuri zaidi inshallah, Mwenyezi Mungu akimpendeza, maandalizi ambayo tunayo tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Na mapema mmeshaanza kutaka kukimbia, mnasema mtakuwa bora na mapema mnataka kukwea pipa kusepa Mikoi.
Shida ni shule, shida ni uelewa, shida ni ushabiki, shida ni mapenzi. Simba kama Simba, nilivyosikia bila ya ushuhuda wa kushuhudia, inavyosemekana kupita kwenye mitandao wameandika barua. Lakini kubwa, kuna muda lazima ukae chini utafakari kuona namna ambavyo hii ratiba ikoje. Simba tuna dhamana ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya Champions League. Ratiba inaonekana tunacheza ngao ya jamii tarehe 16. Ratiba inaonyesha tunatakiwa tucheze tarehe 20 katika mashindano ya Champions League kwa Gaborone Botswana. Niliwahi kuzungumza lojistiki zilizofanyika, inaonekana Simba anaweza akafika Botswana lakini wachezaji wakachoka.
Inasemekana
Wakafika Botswana lakini wachezaji wakawa wamechoka.
ndio chanzo cha kukimbia mechi ya ngao.
Hayupo aliyekimbia. Huu msemo kukimbia mnasema wapi? Mnatoa wapi?
Mnataka kusepa Mikoi.
Tulichofanya na kinachosemeka, wameandika barua inavyosemekana
Mmeandika barua ya kwamba
ya kueleza utaiti na ugumu wa ratiba. Kuna muda wengine shirikisho, kuna muda mwingine bodi ya ligi, hata wao kuna mechi wanaahirisha kwa sababu ya taiti ya ugumu wa ratiba namna ambavyo ulivyo. Leo nitakupa mfano mdogo. Mabadiliko ya kanuni yaliyopelekea mechi yetu ya ngao ya jamii kuto kuchezwa kwenye timu nne, moja ya sababu kubwa ni utaiti wa ratiba.
wa ratiba. Na miongoni mwa sababu ambayo
Haya mashindano ngao ya jamii, ratiba ya kwanza ilikuwa inaonekana kwamba inatakiwa tarehe 14 ndio fainali ichezwe. Lakini kwa nini tumepeleka huko? Kwa sababu nchi bado iko kwenye mashindano ya CHAN yaliyokuwa tumetolewa, lakini kama waandaaji bado tunaamini kwa mashindano ya CHAN hapo. Tukimaliza mashindano ya CHAN inaonekana kuna kalenda ya FIFA, kwa maana mechi za kimataifa zinaweza kufanyaje zichezwe. Na kwa udodoso wangu inaonekana tunacheza kati ya tarehe 7 au tarehe 9.
Tanzania.
Kwa wao wakaona wachezaji wakienda kwenye national team tarehe 9 ikawa na game, baadaye waje waingie kwenye mashindano tarehe 14 waingie kwenye finali. Kwa ugumu wa ratiba wao wakaipeleka tarehe 16. Kwa hiyo kama tunaamini wao wanaamini kuna muda ratiba inaweza ikakubana ukasababishia kwenda kufanya mabadiliko. Kwa nini Simba akiona ratiba imembana asiseme? Akisema mnasema kakimbia.
Kisa ni
Ngoja kwanza. Bodi ya ligi amemkimbia nani kwa kubadilisha ratiba?
utatujibu hapo.
No, Singano. Bodi ya ligi imemkimbia nani? Kwa sababu wao wamebadilisha utaratibu. Lakini ukiangalia inavyoonekana kwamba tarehe 9 national team inacheza katika haya mashindano ya nini? Ya FIFA.
Kwa nini inasemekana Simba anataka kukimbia?
Hii kauli haipo sahihi. Ndio swali kabla mimi sijakujibu na kuuliza swali. Bodi ya ligi wao katika kubadilisha huu utaratibu wamemkimbia nani?
Watatujibu kwenye comment.
Sasa na hilo louliza wao atajibu kwenye comment. Na hilo louliza wao atajibu kwenye comment.
Mikoi Ali Shabani Kamwe anasema wasilete visingizio, tarehe 12 siku ya mwananchi tupo tayari
Wao kabla ya tarehe 12 walitangazia umma hawana siku ya mwananchi. Kweli sio kweli?
Sikuiona taarifa Mikoi.
Huwezi kuiona kwa sababu ndio hayo hayo tunasema yafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Mimi taarifa sikuiona.
Singano walitoka hadharani na Ali alizungumza kwamba mwaka huu hatutakuwa na mashindano nani tamasha la mwananchi kwa sababu ya hali nani ratiba. Kwa nini tight?
Kumbe.
Lakini kuna kitu kimejificha. Ilipoonekana kuna tarehe 12 mwananchi anataka kufanya mambo yao, wakaona ile tarehe 14 itakuwa hatuwatendei haki, wakaiondoa. Unapopeleka tarehe 16 kuna mtu hapo umempa siku 4 za kufanyaje? Za kupumua. Kwa nini usiweke tarehe 14 ukaweka siku 2? Ukaona siku 2 hawezi kupumua.
Wanamhitaji tarehe 12 sasa mtaenda? Msilete visingizio Mikoi
Kwenye mashindano gani?
ya ngao ya jamii. Yaani nyie mnalaumu ratiba imebana, akasema ya kwamba tarehe 12 tupo razi tupige nao. Yaani siku ya
Waje kwenye utaratibu. Ngoja, Simba ni klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huwezi tu ukakaa kwenye media ukasema naitaka Simba tarehe 12. Afuate utaratibu. Simba na CEO Madam Zubeda waandike barua. Simba ni klabu kubwa, tutoe masharti yetu. Hivi leo Simba kama Mbagala Market, useme tu kwamba naitaka kucheza Simba kesho, Simba tuvalishe wachezaji jezi waje.
ndicho alichokisema Ally Kamwe.
Leo thamani ya jezi moja ya Simba ambayo tunakwenda kuizindua kesho, wakaenda kuichana, nani anaweza kulipa? Wao wanaweza kulipa wale?
Mikoi umefikia huko tena.
Jezi inayotengenezwa kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kukubali kucheza hii mechi kuna vitu vingi tunafanyaje? Tunaviangalia. Leo huwezi kuitaka Simba na ukaambia watu Simba wananikimbia, umekaa tu kwenye redio vya chochoroni, Simba wamenikimbia. Yaani useme Simba njoni sisi tuje. Mwambieni kama iko serious afuate utaratibu, sisi tuko tayari.
Mpo tayari kucheza siku ya Mwananchi Day?
Yes, wafuate utaratibu.
Mikoi wanatamba kwamba
Wao sio wanatamba? Ndivyo sivyo? Wao unaamini Simba anaweza kuita kwenye media kwamba kesho njoni tucheze wakaja?
kuna utaratibu wa kwa mpo tayari kucheza?
Waambie wafuate utaratibu. Yes.
Unaenda kuwakanda Young Africans na kuwadhalilisha.
Inshallah Mwenyezi Mungu, ile kauli bado ipo na mimi nimeisema na bado Mungu anaisimamia, tutawakanda tu.
Mikoi
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kwa ubora wa kikosi cha Simba kilivyo sasa hivi, ikifungwa tena na Yanga watagoma kwenda uwanjani.
Wache wagome.
Vipi kwa wewe? Kwa ubora
Wache. Wao subiri. Wamesema watagoma kwenda wapi? Wasije.
Mikoi una uwezo wa kumfunga Young Africans, kikosi chako kile kina ubavu wa kumenyana na Mikoi, kikosi chako
Wasije. Wasije. Sisi ni bora katika ubora katika bara la Afrika. Leo msifike mahala waandishi mkaona kuna shabiki anaweza akaisumbua Simba, hayupo. Hajaumbwa na wala hataumbwa.
utaona ni sawa na Yanga.
Simba, ngoja nikwambie, Simba ni taasisi. Simba imeanzishwa toka mimi babu yangu hayupo katika hii dunia. Unakuja huko umeshakula ugali wako, unakula Kisugu ugali na ng'onda, mimi siji, usije. We nani? Kizuruda tu wewe.
wamechoka kufungwa Mikoi kila siku nyie.
Tafuta timu isiyofungwa nenda. Iache Simba. Aba? We nani?
Kila siku nyie
Paka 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 paka, usije.
Mikoi mkifungwa tena
Alafu huyo anayesema kwenye Simba asije, mchunguze kwenye Simba yuko lini?
analipa, anasema kwamba naye pia ni miongoni.
Hatujakataa usije. Hivi leo kuna vitu viwili Singano. Kuna moto na pepo, na mbona chagua unaenda wapi?
Mimi naenda peponi.
Waambie waende wakachagua katika timu ambayo haifungwi.
Wewe ukifungwa tena si utachoka Mikoi?
Bado nakuwa Simba na nitaendelea kuwa Simba. Sio kufungwa tu, ikatokea Simba katemka daraja itakuwa kwenda Simba, mimi nakwenda nako.
Mikoi tunazungumzia
Sasa hawa watu ambao wao wanakaa wanaamini kwamba Simba maana Simba akifungwa mimi siji, usije. We nani?
Ubora wa Simba ndio unawafanya waseme haya.
Simba ni klabu bora na ubora wake upo. Na ukitaka kujua Simba bora nenda kaulize shirikisho la soka barani Afrika CAF.
lakini inapokutana na Young Africans ubora huonekani, wanasema.
Yanga iko wapi Ulaya?
Ipo Tanzania.
Nenda kawamuulize Ally Kamwe, timu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika ipi?
Atakujibu Simba.
Yeye yumo au Yanga?
Hayupo.
Kwa hiyo Simba na Yanga nani bora?
Wapi sasa?
No, tulia, nisikilize Singano.
Kimataifa.
Singano nisikilize. Nisikilize Singano. Uko serious au unaleta mzaha kwenye mahojiano?
Mimi nipo serious Mikoi.
Kama uko serious na kuuliza, klabu gani ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika?
Wekundu wa Msimbazi.
Yanga iko wapi?
Nafasi ya 10 wekundu.
Yanga na Simba kwa ubora kwenye bara zima la Afrika nani bora?
Simba.
Kwa hiyo unaniambia mimi nihame eti kwa sababu kifungwa?
Kwa nini unafungwa na Yanga?
Kwa nini sasa kwa nini kila muda wewe?
This is football. This is football. Mpira kuna kushinda, hata ikiwa mara 8 mimi Simba na nitaendelea kuwa Simba.
Mara ya sita itakuwa sasa.
Na ukicheza vibaya unaweza kufungwa hata mara 20. Nendeni mkawaambia mnaojeoje hapa, waambieni wahame.
Wenzako wanachoka Mikoi.
Wakichoka watafute sehemu ambako uchoki.
Watahamia, wengi wanahamia.
Waache waende.
Ni kama umelizika sasa.
Yes. 1990 Simba Sports itakuwa itemke daraja. Simba Sports ile ambayo mimi naamini ilikuwa bora. Fullback ya kulia anakwenda ala pila Falpolo. Fullback ya kushoto anakwenda mtu mmoja Noriega.
Hapa katikati kuna mtu mmoja anaitwa Frank Kasanga Bwalya. 6 kuna mtu mmoja pale anaitwa nani alikuwa anaitwa, ukiachia Ramadhan Leni, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Aston Pardon. Simba alitakiwa kutemka daraja. Nani alihama? Nani alihama? Ngoja. Nani alihama?
Hakuna.
Yanga golini Saukambi, Fubeki John Bosco, Fubeki Kenisius Mkapa. Nani alihama?
Wa sasa wamechoka sasa.
Watafute sehemu ambapo hawezi kuchoka waende.
Malizia neno moja na mashabiki wa Simba Mikoi. Mnaenda kuzindua rasmi tamasha la Simba Day mkoani Iringa, lakini pia malizia sasa na kuongea na wana Simba.
Kwanza ni washukuru wana Simba kuona namna ambavyo wanaendelea kuiunga mkono timu yetu ya Simba kila kukicha. Ahmed ameshasema nimpongeze katika hili, hususan kwenye kitengo cha habari cha Simba Sports. Unapokwenda kumzungumzia Ahmed, Labi, Babu Chiko na Tobias na watu wengine, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Kesho tuwaunge kwenye msafara wa kuelekea Iringa kule Mufindi, Mafinga, kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya uzinduzi kuelekea kwenye siku ya Simba Day.
Mafinga.
Moja katika sikukuu ya wanasimba ni Simba Day. Lakini sikukuu ndani yake na maandalizi kuelekea kwenye sikukuu yenyewe. Moja ya maandalizi kuhakikisha tunakwenda kuiunga mkono, tunakwenda Mufindi, tunakwenda kuisupport timu, kuona namna ambavyo tunakwenda katika haya mashindano. Mimi naamini Simba tuko wengi sana. Na gari zilizotolewa ni chache kwa maana ya 10. Wako watu watapata nafasi ya kwenda, wako watu ambao hawatapata nafasi ya kwenda. Wale ambao watakopata nafasi ya kwenda, basi tuamini ndio wanakwenda kutuwakilisha wana Simba wengine.
Umemaliza?
Sijamaliza, kwani jezi tumezindua sisi?
Tutaweka
No. Jezi sisi tumezindua.
nyie bado.
Sasa mbona usemi hilo?
Jezi tutakuja kulizungumzia Mikoi.
Lini?
Likiwekwa hadharani.
Lini?
Sisi zinasemekana
Basi tuzungumzie zile jezi ambazo haziuziki za Manchester United. Nini?
Mbona unataka kuniingiza kwa
Sio kuingiza kwenye mtego, ngoma imekataa, imegoma.
mimi sina hiyo taarifa ya kwamba
Kama una taarifa mimi ndio nakupa shehe. Jamaa kanunua pisi 300 mpaka leo kauza pisi 40 ya timu ile kutoka kwetu Mkugilo kule.
kuna jezi haziuziki hapa Dar es Salaam.
Yes. Kuna timu moja inaitwa Mkugilo Boys haiuzi jezi.
Hapa Young Africans au Dar es
Nimesema Mkugilo kuna timu, nisikilize Singano.
Tusing'ate maneno.
Nasema hivi, nimesema kuna timu Mkugilo kule inaitwa Mkugilo Boys.
Tusing'ate maneno.
Mkugilo Boys toka izindue jezi haijauza hata 1%. Imeuza 0 1.0.1.
Watu wamesusa ama ubora hakuna.
Wanasema zinafanana na Simba Sports zile za mwaka 2017.
Sina hiyo taarifa mimi Mikoi.
Waambie Mkugilo Boys waache mbwembwe, wakae wakitulia, waangalie ubora wa jezi zinazokuja.
Hizi zilizokuja.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Si tayari mzigo umevuja huo.